Mmepigwa jana, mmepigwa na leo mmepigwa. Matokeo haya mnachukuliaje kama mashabiki wa Yanga? Japokuwa Yanga hii ni Yanga Princess.
Sisi tunachukulia poa tu kama vipi, ila tutajipanga game inayokuja tutashinda, kwa sababu wenzetu hapa sasa hivi wametushinda game, wametushinda pointi moja. Sisi ndio tulikuwa tunaongoza ligi, kwa hiyo wamepanda, sisi ndio huko wanaenda kufa huko Ruvuma, wanaenda kufa. Kwa hiyo hakuna shaka, Yanga mbele daima mbele, au sio?
Ngoja niongee mara moja. Sasa ukitaka kuzungumzia kuhusu mechi, mechi ina matokeo matatu: kudraw, kufunga na kufungwa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kulaumu kwamba kwa nini tumefungwa, kwa sababu ni miongoni mwa dakika 90 ambazo zingeamua. Kwa hiyo fresh, tutajipanga na game kwa sababu ligi si bado. Tutajipanga na next game, tunaweza tukashinda na tutachukua ligi. Shukrani.
Okay, nilizani labda leo ni siku ambayo mngeweza kujifariji licha ya yale matokeo ya jana ambayo mlipata mabaya, lakini leo umeendeleza kupata matokeo mabaya. Unadhani hili ni wimbi la kupata matokeo mabaya kwa upande wa Yanga kwa timu zote mbili linatokana na nini zaidi?
Wanakwambia kwamba siku ya kufa.
Watakuoji nini?